Hello guys. Hata sijui nacheka nini. YouTube saizi hata haitaki kucheka. Mwenye anacheka at least anasikia vizuri. Hii kesi ya Senior Dave, Apostle Joshua ameamua kuingililia. Ameamua sasa liwe liwalo. Hope tu malaika wake watamsaidia, watamzingira na damu ya Yesu na malaika wa vita watamsaidia. Juu tu kama kweli ameamua ni kuingia kwa hii vita, hii vita si rahisi. But we really thank God. He's a spiritual father. So kama kuna vita vya kiroho atapigana hiyo nayo ni 100% atawin. But sasa hii vita ya kimwili, wacha tusiseme eti ni pastor, pia nasi tumuombee. Kama ameamua kusaidia Senior Dave, pia si tumuombee. Juu sasa penye imefika, mmeona askari ameenda. Wameenda na ule DCI mwingine Jared, na wamesema Jared anaenda kuwapeleka kule Charles yako. Hatujui kama Jared anajua kule Charles ako, sijui ako OC ama ashatolewa. Na kama ni ukweli Jared anajua kule Charles ako, guys, expect bad news. Juu once watashika nani Charles hivi, sisi hatujui kutaenda aje. Ni Mungu tu amesaidia wajaenda na Dave guys. Ni Mungu tu, yani sijui ni Dave tu ni venye anaomba, Mungu wake ni mkubwa. Juu imagine wangeenda na Dave ingekuwa aje. Wamefanyia Dave kila kitu but wamemwacha. Wameenda na Jared. Sasa Charles anaenda kutafutwa. Guys, mko sure Charles ako safe? Na hii video si eti ni ya jana wala juzi. Imechukua masiku kadhaa. So which means nani Senior Dave ako hospitalized but hatujui Charles penye ako, hatujui penye Jared ako. Aya, ukiangalia goons wanafanya kazi na serikali. Sasa hatujui nani anaenda kurescue hao watu. Na unajua Dave hawezi achana hii mission juu bado hajapata babake. Watu wanasema Dave achane na mission na change kazi, atatoa wapi babake guys? Atatoa wapi babake? Hiyo ndio shida. Unajua angekuwa na babake tungemwambia aache hii mission. Penye Dave alikosea ni Freddy alimwambia ahame hiyo studio. Dave akasema haezi hama studio juu hata akihama studio watajua kule aliko. Freddy akamwambia basi kama hataki kuhama studio asiwahi make mistake ya kuingia live studio ama alale studio. Dave naye ni nani? Sijui ni nini ilimwambia aende studio akiwa peke yake. Juu jamaa alimpata studio. Unajua kama Dave angekuwa analala studio, au watu wangeingia but wangeharibu vitu ndio, but wangemfanyia kitu yoyote. Unaona hii kulala studio imefanya apigie nani? Apigie Jared simu. Jared akikuja kumrescue akaangua kwa moto, akajikuta kwa mtego. Tunashukuru alipigia Freddy. Mliona Fred alikuwa mteja. Kumaanisha akilala huwa anazima simu. Niambie kama ingekuwa ni huyo Fred alikuja na Jared akuje. Nani angekuja kuokoa Dave kule kwa kiti pale alikuwa amelala? Juu tumeona ni mtu amekuja kumuokoa ni nani? Ni Fred. Sasa najua ashampeleka OC. Hivi vita penye imefika, mimi hata nashindwa kuongea. Sasa sahii kwa picture tuko na mwingine, si Chorea tena. Chorea ameamua kuenda painting, ameamua kuenda chini ya maji. Yaani hao watu ni wajanja, ameamua kutuma nani? Bravo kwa ground, yeye akiendeleza business. Na huyu mzee wanakuamilia, si ati wanakuamilia juu wawezi mfanyia kitu by the way. Huyu mzee ako sawa, Baba Dave ako sawa. Mkiona hata washamrecruit kwa hiyo ugaidi, ama ni hata ni yeye anachunga ng'ombe. Guys, mliona kule ng'ombe zilikuwa zinachungwa. Huenda hata ni Baba Dave ndiye anachunga hizo ng'ombe na vijana wengine. Hao watu wanafanyisha watu kazi kama slaves. Sasa Baba Dave ni slave, anafanya kazi kule kwa magaidi, amepewa huko kazi. So hawezi ruhusu atoke huko. That's why unaona wanafuata Champe na wanafuata na Njagi, juu wao ndio wanajua territories zao na wanajua kila siri yao. Sasa wanaogopa watatoa siri, na once nini territories zao zimejua, maisha yao itakuwa hatarini. Hawataishi venye walikuwa wanaishi mwanzo. That's why unaona wamekujia Njagi, wanataka Njagi na Champe. Haki na wahurumia. Ni venye sina uwezo. Wacha Apostle aingilie tuone. Penye Apostle atafika ndio hapo. Tunajua kwa maombi at least. Mimi najua ile maombi Apostle anaombeanga Dave wakiwa na Pastor Elijah.
Ndio imefanya mpaka saa hii Dave hajai kidnapiwa. Anafanyiwa tu maovu but hajakidnapiwa. We, mi napumua polepole, sina ile haraka. Thank you for watching.